Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza salama. Mechi ilikuwa inaonekana ngumi kwa pande zote mbili. Zeni mwisho wa siku mshindi amepatikana. Katika boxing ni lazima mmoja ashinde bwana. Tutaongea sana, tutavuta vuta ni kuvute, lakini mwisho wa siku ringi ndio itaongea. Kwa hiyo Juma Choki amepata matokeo, sio kesi, mimi nitajipanga.
Ile ngumi iliyokupata hadi ukataka kwenda chini, unaizungumziaje?
Ujue na ringi nayo inachangia. Ringi nayo inateleza sana. Kwa hiyo nimekutana na ngumi na unakuta ringi sometimes inateleza. Kwa hiyo na jinsi unavyoteleza ni lazima uende chini, lazima uhesabiwe, na ukishahesabiwa tayari kuna pointi ambazo pale unapoteza.
Mwalimu amepigwa na mwanafunzi, na nilishia kukuuliza hilo swala, ikitokea itakuwaje?
Ni kawaida, ni kawaida kwa sababu ni boxing, ni lazima kila mtu avutie kwake na kila mtu aongee kitu anachokijua. Kwa hiyo mwisho wa siku ringi ndio itaongea. Kwa hiyo amepata matokeo Juma Choki, sio kesi, kwa sababu mechi zipo, marudiano yapo, kila siku nitataka nitamhitaji tena, tutacheza vile vile.
Baada ya hapa tutegemee kitu gani? Tunarudiana naye ama tunasonga mbele kama kawaida yetu?
Mimi promoter atakaponifuata mtu yoyote mimi nacheza naye kwa sababu mimi kazi yangu ni boxing. Kwa hiyo nitajiandaa, nitafanya vizuri tena.
Kocha, kwa yule ambaye hakufahamu majina yako na vile vile tumepoteza, tunawaambia nini mashabiki zako, mashabiki wa Nasibu?
Kwanza kabisa nipende kusema kwa majina naitwa Abdul Ali Salim. Ni kocha wake na Nasibu, lakini pia ni promoter kutoka Fair Heroes Fitness Club. Cha kwanza kabisa, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mimi nakubali nimeshindwa pamoja na bondia wangu. Sio mara ya kwanza bondia kupoteza. Mtu yoyote ana uwezo wa kupoteza. So leo ime happen, lakini tuliona kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya saba bondia wetu alikuwa na score, alikuwa anagawa dose. Kwa hiyo amefanya mistake, bahati mbaya ndo kama hivyo tumepoteza. One mistake, one goal.
Baada ya hapa tunajifunza nini na tunasongaje mbele?
Cha kwanza ni kuongeza umakini. Nadhani hata Choki mwenyewe anajua kwamba amekutana na kipigo, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Sinayo na kufanyia hiyo weakness kufanyia kwa sababu Nasibu alikuwa amechukulia kawaida pambano, that's why ime happen hivyo, lakini asingechukulia kawaida naamini tungeshinda ile pambano. Kwa hiyo alitake easy, yeah, that's why.